We be a healthy church. Kanisa ambayo itaenda mbinguni kwa Yesu. Si hii ya ndege, hii Concorde 747 au Joba, tunataka kwa God. Sio iko sawa? Na we are praying to have millionaires and they have already started. They have already started. I can see them many because mimi mtu wa rohoni. Simpokee, naombea kama milionea. Hallelujah. And today tumebarikiwa sana kuwa na askofu. Na mnajua ile safari tumeenda, nikakuja nikawaambia tutoe pesa, kuna pesa tunatoa kwa sababu Askofu Moses anaondoka katika kiti ile alikuwa anasimamia region, sikustaafu. Hata mimi sitastaafu. I'm going to go up to 120. Na sitabebwa, sitaanikwa nje. And I will not work. Nitasimama kabisa. So we are preaching on. Hallelujah. Tukapewa mwingine akainuliwa na sisi pia tukampokea. Na siku ya leo tumebahatika sana. Hii mafuta is very rare. Unaona siku ya leo alikuwa saa hii ako hapa, within another 2 hours ako ile inaitwa Baricho. Anaenda Baricho kufungua kanisa crusade. Si unaona he is busy. So we are so much privileged. Thank you, Bishop. We accept you na tunakupenda na tunakuombea sana. Ukiuliza hawa tulisema tutakuombea na tunajua siku moja tunakuja kukuita. Na sio siku nyingi za huko. Hii ilifanyika kwa ghafla kwa sababu Mungu alipenda tubarikiwe. Si ndio hiyo? Hata hiyo conference nyingine si iwe hivyo. Okay, shangilia Bwana katika jina la Yesu. So kwa sababu nataka kumpatia nafasi, nitaomba tu kwa heshima tu ile desturi yetu, tutasimama ili tulete Bishop Gathuma. He is a man of God, ninamjua, anatembea na miujiza na ishara, na yule ambao ako tayari ataenda kubarikiwa. Lakini ukifungana tagitore kana nguru urudisha miguu, utarudi tu na shida zako. Lakini ukifunguka, ambia jirani yako, mimi sitaki usiniambie maneno, mimi nataka kutoka hapa nikiwa nimebarikiwa. Mwambie kabisa, mimi natoka hapa nikiwa nimebarikiwa na muujiza wangu. Haleluya. Najua kuna watu wanataka kuolewa, najua kuna watu wanataka kwenda mbali katika kuingia ndege majuu. Mimi naomba leo unabii utokee kwako na wewe udake nini unabii ili upate kuinuliwa katika jina la Yesu. Haleluya. Situpigie Yesu makofi. Unisaidie kuleta Bishop Gathuma.
Amen. Nasema amen. Hey, this is a good church, eh? Unasikia kukaa hapa. Hallelujah. We may be seated in the presence of the Lord. Nashukuru sana Reverend Muhoro kwa kunialika hapa. Kweli hii kuwa hapa ni miujiza, kwa sababu sikuwa nikuwe hapa. Alafu nikampigia simu nikamwambia I'll be around Nyeri, niruhusu nikuje nione kanisa. He has been my friend for many years, tangu 2008. Bwana asifiwe sana. Tukajuana, tukapendana na sijawahi kanyanga hii kanisa. Sasa nilikuwa nasikia leo tu nikanyange. Bwana asifiwe sana. Sikuja kukuhubiri, nitakuja. Leo nimekuja tu kuwasalimia, nikisalimia rafiki yangu. Tumetoka pale Uhoini, hapo ndio nilikuwa nimealikwa na my wife. My wife kuja. My wife is a principal. Amen. My wife is a principal pale Uhoini Girls. Sasa nimekuwa nikienda pale, lakini sijawahi hubiri kwa wanafunzi. Akaniambia this year by force and by fire lazima niende nikahubiri. Tumetoka pale na Reverend Tukahubiri, watoto zaidi ya 30 wakaokoka, na tukarudi hapa sasa, tuko hapa. Before I say anything, wacha nipatie nafasi.
Thank you. Praise the Lord. Praise the Lord Jesus. So, naitwa Zaweri Gathuma, nimeokoka, napenda Yesu. I love Jesus Christ as my personal savior. Don't want to talk much. I've been here in Nyeri since 2020. I came during the corona, that period of corona, that is when it was decided that I come to Huine Girls, where I've been up to now. And I want to thank God, and I want to believe that the way what the Bible says is true, that seasons, they belong to God. Because all through the 4 years, my husband has never ministered to my students, but once in a while he comes. But this time we organized so that he can preach to during our Sunday service, and we were blessed. And I was saying it's not a coincidence, God had planned it, that we will come after amepata hata mafuta ya bishop. Praise the Lord. And hata mimi sijawahi kuja hii church, lakini I know you are reverend, I know mama, we meet with them. Nilikuwa tunajua kanisa iko na hapa nyuma tu, lakini sasa at least nimejua where the Redeemed Gospel Church is, and I'm happy. We love you and we will be praying for you. May God bless us.
Apigiwe makofi. Hallelujah. I'm so excited because of what you're doing, Reverend. Unajua Reverend aliacha kanisa kule Nyahururu kuja pande hii, na so far so good, mnafanya kazi nzuri. Si mnafanya kazi nzuri? Hiyo imani yenu sipendi. Nasema mnafanya kazi nzuri. Amen. Na nimefurahia sana pamoja na wazee, naona kuna very strong team pamoja na ndugu yangu ambaye ananipatia kompe hapa. Tutapigwa picha tuone nani mkubwa. Ananipatia kompe hapa kidogo kidogo. Praise the Lord. Tumetoka pale Keno na hapo ndio tunahudumu. Hii region yetu ni kubwa kwa sababu pande hii imesimamiwa na Reverend Nzoe, na niliamua, nilikuwa naulizwa na my wife, mbona hukwenda kwa Reverend Nzoe? Nikamwambia kwa Reverend Nzoe sitaenda, kwa sababu nimekuwa hapa kila mahali, wakati nikija naenda kwa Reverend Nzoe. Sasa nilikuwa either nikuje hapa ama niende kwa Kemazi ama niende Gatitu. Kwa nimeamua sitaenda kwa Reverend Nzoe, hapo nimekuja sana. Praise the Lord. Na kwa neema ya Bwana nikawa kwa madhabahu ya neema. Umesikia ni madhabahu ya neema. Praise the Lord. Kwa hivyo mbarikiwe. We have a very big region. Imetoka all the way from Kiambu. Kiambu, Kirinyaga, Murang'a na sasa Nyeri. Redeemed ni kanisa kubwa sana. Praise the Lord. And we are blessed. Niruhusu nichukue dakika chache tu niombe na mtu, kwa sababu kama vile mmesikia, I have a very busy day. Nikitoka hapa naenda mahali kunaitwa Marisho. Tuko na mission ya kufungua makanisa 100 in one year. Praise the Lord. Leo naenda kufungua kanisa mpya pale. Crusade ilianza Friday, wamesukuma jana. Leo nahubiri crusade na pia nifungue hilo kanisa officially. Jumapili ijayo ninateremka Kibigoti na crusade hapa Kivingoti, tupambane na mkutano, na Jumapili tufungue kanisa mpya. Ni kusonga kusonga. Wana youth wale ambao wako na habari, tumeanza kikundi cha wana youth. Tunataka a group of 4,000 youth Redeemed Gospel Church ambao watatetemesha mlima. Mlima hii lazima itetemeke. Ikiwa vijana mtaingizwa hapo, vijana ile mkutano tutaitisha, hata kama na atakuja bila kualikwa. Atakuja tu bila kualikwa because tunataka tuchukue vijana zaidi ya 4,000. Ikiwa wewe hujawekwa kwa hiyo group na chairman wenu, who is the chairman? Chairman, ulikuwa Kenoma huko kuja? Wewe tulikuwa na wewe, acha mambo yako. Acha wewe mambo yako engineer. At least engineer knows what we said, eh? Na praise the Lord. Nakumbuka kuna kitu nilimuombea siku hiyo. Hiyo ni yetu na yeye. So, urecruit hawa watu wote kwa hiyo group ile ambayo tunatengeneza ili tuweze kuwa na kikundi kubwa ya Gen Z. Niliwaambia hivi, ikiwa president wa nchi alisikiza vijana na akakataa kusaini mswada kwa sababu ya Gen Z, hata shetani atatii. Hata shetani atajua hajui. Tukishikana na vijana hivi, mapepo itahama. Mimi nililelewa katika hiyo neema ya vijana, nikahubiri miaka 7 nikiwa kijana, so I know the power that is hidden in the young people. Allow me to preach on a message entitled Having an Appointment with God. Hallelujah. Kukuwa na date, wacha niweke date ndio mshike vizuri. Kukuwa na date na Mungu. Hallelujah. Having an appointment with God. We are going to read in the book of 1 Samuel chapter number 9. Na mtu mmoja akuwe na microphone, maana nitakimbia. I want to pray for some people here, na najua kuna mtu atabarikiwa. When Reverend Muhoro was saying that kuna mtu atapokea unabii, nilikuwa nasikia kama ameanza kuingia kwa mahubiri. Kuna mtu niko na unabii yake. Hiyo imani yenu iko ICU. Nasema kuna mtu niko na unabii yake. Hallelujah. In the book of First Samuel chapter number 9, somebody to be with a microphone to be reading for me. We are starting from, we are reading verse number 25. We have somebody with a microphone. Yes. Can you read? Which version is that?
King James Version.
Read NIV. Do we have NIV somewhere? NIV, please. Peana, upeane, usome NIV. Mwingine asome NLT. Na mwingine asome Kikuyu Bible. Oh, hata Kikuyu version ni version tu.
First Samuel chapter 9.
Mtu akisoma Biblia anasimama. Wewe huko wa Catholic tulifundishwa hiyo na ACK.
1 Samuel chapter 9 verse 25, NIV. After they came down from the high place to the town, Samuel talked with Saul on the roof of his house.
Samuel talked with his Saul on the roof of his house. Nataka tuende pole pole kwa sababu usiposhika kile ninasema utapotea mahali. Samueli alikuwa na nyumba ya ghorofa. Amen. Mpaka hapo mmeshika. Akaita Saul jioni ile walipotoka kanisani. Hiyo unasikia high place. Walipotoka kanisani akamuita kwa nyumba yake ya juu. In other words, Samueli alimualika Sauli katika nyumbani kwake, maana alikuwa na neno lake. Jioni akamuita nyumba ya juu. Haya, endelea.
They rose about daybreak,
Asubuhi wakaamka.
and Samuel called to Saul on the roof, Get
Sikiza hivi. Samueli akalala juu ya ghorofa, lakini Sauli akaambiwa alale chini. Asubuhi walipoamka, Samueli akamwita Sauli akiwa nyumba ya juu. Endelea.
Get ready,
Anamwambia akiwa amesimama kwa ghorofa, balcony, for you to understand. Samuel amesimama kwa balcony, naye Samueli ako kule chini, alilala kwa servant quarter. Akamwambia, we Saulo, get ready. We are about to leave. Continue.
and I will send you on your way.
We are about to leave. Ndĩrenda gũkumagaria, nataka kuwasindikiza. Ehe.
When Saul got ready, he and Samuel went outside together. As they were
Can I have two men? Can I have two men? Can I have two men? Quickly. Thank you, brother. Another one. Another one. Thank you. This is Saul Kapande. And this is another young man anaitwa the servant of Saul. Wale ambao wanajua hiyo story, huyu servant ndio walipokosa punda walijikuta kwa Samueli, sio kwa kutaka. If you follow that story, walitafuta punda kwa siku tatu, wakaambiana hii mji haiwezi kosa mtu wa Mungu. Hatutatafuta hizi punda tena. Can I decree and declare, hautatafuta kazi tena, unakutana na mtu wa Mungu. Hautatafuta bibi tena. Baada ya hii ibada, Jehova anaachilia bibi. Yeah. Hallelujah. Hatutatafuta hizi punda tena. Wacha sasa tuache kutafuta punda, tuanze kutafuta a man of God in this city. Akamwambia huyo, akamwambia Samueli, Sauli hivyo. Lakini Sauli akamuuliza, hata ikawa tunaenda kwa mtu wa Mungu, tunaenda aje? Hatuna tuko mkono mtupu. Jamaa akamwambia, nimekosa ka kitu hapa. Akamwambia niko na denari 2 hapa. Na huyo naye Sauli akamwambia hii inatosha, twende. That is how they found themselves katika mikono ya Samueli, wakafika. Ukirudi nyuma tena, bado kulikuwa na sherehe ya chakula, na walikuwa Samueli alikuwa ameambiwa na Mungu, kuna jamaa atakuja kesho, weka mguu mmoja kando kwa ajili yake. Praise the name of the Lord. Akawekewa mguu. Alipofika Samueli akamwambia yule kuku, akamwambia ile mguu ya mbuzi nilikwambia uweke kando, itoe sasa, kwa sababu mwenye hiyo mguu amefika. Ngoja kidogo, that is not my message today. Akatolewa, wakatoka kanisani, wakaenda wakalala kwa Samueli, lakini huyu Samuel, Sauli na ndugu yake walilala chini. So what is happening? Samueli ako hapa juu. Hebu mniangalie. Turn around like that. We Saulo na pamoja na ndugu yako mjitayarishe, nataka kuwasindikiza. Haya, wakamaliza wakaanza kusindikizwa. Samueli akateremka. Si mimi ndio Samueli? Mimi ndio Samueli. Praise the name of the Lord. Akateremka, wakaanza kutembea. Soma maandiko sasa. Soma maandiko.
As they were going down to the outskirts of the city,
Walipokuwa wanaenda wakielekea mwisho mwisho wa mji, unifuate. Msinifuate wewe unaenda wapi? Hapa. Walipokuwa wanaenda katika karibu mwisho wa mji, soma.
Samuel said to Saul,
Samuel said to Saul,
"Tell the servant to go ahead of us."
ambia mtumishi wako aende mbele kwanza. Kwa nini? Simwambie. Kwenda. Ambia mtumishi wako aende huko mbele kwanza. Kwa sababu gani? Soma.
And he went on. But you stand here
But you stand here.
a while, that I may announce to you the word of God.
Maana kwani nasoma version gani? Wewe Samuel, wewe Sauli, ambia mtumishi aende mbele kwa sababu niko na neno lako. Pigia Yesu makofi mazuri. Praise the name of the Lord. Ambia mtumishi wako aende mbele. Ambia boyfriend iende mbele. Ayayayayaya. Ambia bwana yako aende mbele. Ambia mke kwanza aende mbele, kwa sababu wewe Sauli niko na neno lako. Nasikia Bwana analeta kitu leo. Kuna neno lako nimekuja nalo. Having an appointment with God. Ambia marafiki waende mbele. Wewe Sauli niko na neno lako. Enda chapter number 45 verse 1. Niko na Samueli Sauli hapa. Mtumishi aende mbele. Boyfriend aende mbele. Girlfriend aende mbele. Ayayayayaya. Mke aende mbele. Takuonyesha hiyo ya mke aende mbele. Having an appointment with God.
Then Samuel took a flask of oil and poured it on Saul's head and
Akachukua, I wish niko na mafuta.
Akachukua mafuta. Akachukua mafuta akamwekelea. Piga magoti hapa. You are having an appointment with God. Rapose pakata. Akamwambia Sauli, inama nikuweke mafuta. Akamumwagilia mafuta. Pokea mafuta kwa jina la Yesu. Leo kuna mtu anamwagilia mafuta. Akamumwagilia mafuta, akamwambia, sikia, akamwambiaje? Endelea kusoma.
Saying, has not the Lord anointed you,
Si Mungu amekupaka mafuta?
you leader over his inheritance?
Si baada ya hii utakuwa kiongozi? Angalia watu wa hii kanisa inaitwaje? Redeemed gani? Kanisa yetu haikai hivi. Utakuwa kiongozi. Angalia hawa. Si leo Bwana ametangaza utakuwa kiongozi. Haleluya. Utakuwa nini? Endelea.
When you leave me today,
Utakapotoka hapa kanisani leo, piga mtu hapa mwambie, utakapotoka hapa kanisani leo. Hii kanisa ni gani? Hii kanisa inaitwaje? Unaweza inaitwa the Altar of Grace. Madhabahu ya neema inakaanga hivi. Utakapotoka kanisani hapa leo, number 1,
you'll meet two men near Rachel's tomb.
utakutana na two men. I am releasing them in the spiritual realms. Yeyote amebeba shamba yako, yeyote amebeba baraka zako, yeyote ako na kazi yako, yeyote ametumwa kusaidia, yeyote anapaswa kukupeleka ng'ambo, yeyote anapaswa kukupeleka kwa gavana. Baada ya hii ibada ninamwachilia mkutane. Utakapotoka hapa Sauli, utakapotoka hapa umeoa, unaenda kukutana na msichana utakayeoa. Piga Yesu makofi mazuri. Utakapotoka hapa, akaambiwa unabii ya kwanza. Utakapotoka hapa utakutana na wanaume wawili, watakwambiaje?
At Zelzah on the border of Benjamin.
Aha.
They'll say to you, the donkeys you set out
Watakuambia kitu ya kwanza, the donkeys that you have been looking for ilipatikana kitambo.
have been found.
Guza mtu mwambie kilichokuwa kinakusumbua kimeshughulikiwa. Kilichokuwa kinakusumbua kimeshughulikiwa. Number two. Number two.
And now your father has stopped thinking about
Sasa baba yako ni wewe anatafuta. Tuendelee.
and is worried about you. He is asking, what shall I do about my son?
Continue.
Then you will go out, you'll go on from there until you reach the great tree of Tabor.
Utafika mahali kuna mti mkubwa. Geukia mtu mwambie utafika stage ya Nyeri. Utafika mahali kuna mkahawa. Utafika mahali utakutana na bodaboda. Ehe, tuendelee.
Three men going up to God at Bethel
Wanaume watatu wanaelekea kanisani.
will meet you there.
Watakutana na wewe pale.
One will be carrying three young goats,
Mmoja atakuwa na mbuzi tatu,
another three loaves of bread,
na mwingine mikate tatu,
another a skin of wine.
na mwingine atakuwa na kitu ya kuteremsha mkate.
And they will greet you and give you two loaves of bread,
Na watakusalimia. Kwani hamnifuati? Geukia mtu muulize, wewe tabia hiyo ya kukataa kusalimia watu utaacha? Mwambie utaacha hiyo tabia ya kukataa kusalimia watu. Kwanza wasichana, unajua mnajua. Na watakusalimia. Wewe kusimama sio wewe unasalimiwa. Unasalimiwa na mtu ako na gari. Watakusalimia. Watakusalimia. Si Bwana atume mtu ambaye anakusalimia. Si usalimiwe na mtu atakaye kuoa. Si usalimiwe na mtu akwambie tunatafuta mtu wa kazi. Kwa jina la Yesu Kristo. Na watakusalimia. Wakisha kusalimia watakuambia hivi.
which you shall receive from
Watakuambia shika hii mikate mbili chini ya ibada hii na achilia neema ya kupewa vitu. Ukia mtu mwambie utapewa vitu. Unajua saa hii tuko mwezi Sasa tuko mwezi wa 9, Reverend, na watu hapa kuna mtu hajawahi pewa hata soda na mtu. Hapa kuna mtu hata hajawahi lipiwa fare kwa gari. Hapa. Wengine hapa hata ameolewa na hata kuitisha pesa ya nywele kwa mzee inakuwa ni vita. Ninaachilia neema ya kupewa vitu. Sema amen. Utakuwa unaketi kwa hoteli hivi, ukienda kulipa unaambiwa umelipiwa pale kwa choo. Naachilia hiyo neema. Akaambiwa ukitoka hapa utakutana na wanaume wawili watakupatia mkate na wewe utapokea. Si Mungu akupatia hiyo neema katika jina la Yesu. Na wewe utapokea. Aha. Acha nikwambie kitu, wacha niseme kitu because God mimi nikiomba huwa naambia Mungu, confirm your words. Confirm what I want to preach. There's somebody who have been looking for me. Akaniandikia message. Amekuwa hajawahi kuja kanisa tangu 2016. Kaniingia message akaniambia, "Daddy, mimi ninakutafuta. Ninakutafuta, ninakutafuta." Nikapiga kona kama wiki mbili. Unajua mimi sitaki mtu afikirie mia mabega. Niko na kipawa chako, nikapiga kona. Friday ndio tukakutana. Akakuja kwa ofisi. Akanipatia mastori, akanipatia mastori. Bado nimetayarisha hii ujumbe hapa kwenu. Nataka Mungu aconfirm. Akaniambia, "I have your gift." Kwanza akanipea hizi kalamu mbili. Kalamu mbili. Unaona hii? Hizi kalamu ya kwenda kuandika majina ya kikundi. Hii ya kusaini check. Hii ni kalamu ya kusaini check. Akaniambia, "Bishop, Bwana aliniambia nikuletee kalamu hizi mbili. Hii ni moja ya kusaini macheck na kusaini ma certificate ukifunganisha harusi." Hallelujah. Alafu akarudi kwa bag. Akatoa hiyo bahasha, hata nafikiri sijaigusa bado iko hapa. Nilielezea. Sijaigusa bado ninaiombea. Akatoa kifurushi, akanigonga 10,000. Nikajua niko na mahubiri. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Mtu akajitokeza. Utakapotoka hapa, Mungu alipomwambia Sauli, kaa hapa, I have an appointment with you. Samueli akamwambia, niko na jambo na wewe, ambia wengine wasonge mbele. Kila mtu fanya hivi, ambia wengine wasonge mbele. I have an appointment with God. Jambo la kwanza akapewa mikate. Tuendelee. Tuendelee kidogo maana sija kuchemuka, naweza kwanza kuwaombea saa hii.
After that, you go to Gibeah of God, where there is a Philistine outpost.
After that, utaenda Gilboa of God. Anakuja mti ya Mafilisti.
As you approach the town, you meet a procession of prophets
Aha. Ukisha toka hapo utakutana na kikundi cha manabii. Endelea.
coming down from the high place and
Kuja ule mti yangu, kuja. Kuja ule mti yangu. Niongezewe wengine wawili. Ati wewe Sauli enda sasa uende huko ukikuja. Niongezee wengine wawili hapa mbele. Another two. Mimi napenda kuhubiri na illustration ndio usiwahi kasahau. Kuja pande hii. Utakutana na kikundi cha manabii ndio hawa. Samueli, Sauli utakuja, umekuja kuja tu. Utakutana kwanza kudio. Mnaongea na lugha? Do you speak in tongues? Can you speak in tongues? Can you speak in tongues? If you don't, you will speak in tongues today. Rapakatabayani. Sauli bado anakuja. Rete kera bakata. Tabiwa unaenda hivyo kwa barabara. Hamunifuati nyinyi mnakaa aje? We are going to meet Saul. Utakutana na kikundi cha manabii. They are just speaking in tongues. Continue speaking in tongues. Rebabo zeka pakata rikabayani. Rete kera bakati. Maandiko inasema utakapokutana nao kuna kitu itafanyika hapo.
coming down from the high places of lyres, tambourines, flutes, and harps being played before them, and they will be prophesying.
Aha. Yes. They will be prophesying. Continue.
Then the Spirit of the Lord will come
Then the Spirit of the Lord will come down upon you.
upon you, and you will prophesy with them
Aha. You shall speak in tongues together with them.
and be turned into another man.
And you shall be turned to a bloody new person. Once all those signs. Sikia hiyo. Sikia hiyo. Ngoja nikuje ni watu yangu. Nyinyi wote kujeni sasa.
Once all these signs, soma hapo.
The Spirit of the Lord will come upon you, and in power, and you'll prophesy with them,
You'll prophesy with him
and be changed into a different person.
and you'll be changed. Unaitwa aje jina? Ever you be changed and you to be a new person.
Once these signs are fulfilled,
Mambo haya yote yakitimia,
do whatever your hands find to do,
do whatever. Tell your neighbor, do whatever. Hapo ndio nitabariki biashara zenu leo. Do whatever you want to do, because the Lord, continue.
for God is with you.
For God is with you. You may be seated. Now I can preach. Pigia Yesu makofi mazuri. Nataka kwa dakika 2 ama 3 tutasimama kwa miguu yetu. Jambo la kwanza, tunaombea Mungu akupatie watu wakuletee mali. Walio na mikate walete mikate, walio na magari walete magari, walio na mashamba walete mashamba. Akaambiwa na Samueli, utakutana na watu watakupatia kile unahitaji. Ingia mbele za Bwana kwa dakika 2. Mwambie Bwana, Baba wa majeshi, may you send men and women on my way. May they find me in my place. May they meet me in my workplace. May they find me in a matatu. May they find me in the table. Pray, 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 pray. Kila mtu enda mbele za Bwana, ambie Bwana, hii roho ya kukosa kupewa chochote, mimi sijawahi pewa chochote, mimi sijawahi kutana na mtu akanipatia shamba, akanipatia chochote. Leo Bwana naitisha neema, naitisha na neema ya kupewa kwa jina la Yesu Kristo. As I have been with an appointment with you, I pray today in the name of Jesus, hiyo neema ya kupewa ikanishukia, ikanishukia kwa jina la Yesu Kristo, Bwana wa majeshi. Tenda makuu Baba. Tukiwa katika hiyo hali ya maombi, sema: Baba, kwa jina la Yesu, wote wamebeba vitu zangu. Nasikia hapo juu, hamsemi kwa sauti. Wote wamebeba habari zangu, waliobeba baraka zangu, waliobeba promotion yangu, wherever they are, naomba tukutane nao, naomba waniletee. I have been having an appointment with you in the name of Jesus. Tukiwa bado tumesimama, maandiko inasema katika kitabu cha Luke chapter number 15, ati huyo jamaa akateseka sana na hakupata mtu alimpea chochote. Sijui kama mnajua hiyo maandiko, the story of the prodigal son. Alienda akateseka na hakupata mtu wa kumpea chochote. Can I bring you a revelation? Mniangalie, wengine bado wanafunga macho. Yangu inakuanga ya fujo. Tunafunga macho, kwanza mimi nataka kuona watu wakitoka kwa kiti. Hii ibada za kukaa kama tuko kwa msikiti. Oh, sorry. Najua wanapiga magoti, wanainama. I only talk about Waislamu wakati ninaongea juu ya watu wengine wanakuja wanakaa kwa ibada, anaketi saa 4, anaketi mpaka ibada inaisha. Kwa Waislamu hakuna viti, ila upige magoti ama ulale hapo chini ama usimame, hakuna viti. Pengine our brother Rashid can tell us, anaonanga watu wakikuwa wazembe anashangaa. Misikiti haina viti. Ama mjaijua. Nilihubiri kwetu kanisani siku moja nikakasirika, na naomba Mungu tu nisikasirike huku kwetu. Viti zote zikatolewa nje. Ama nikasirika. Zikatolewa nje. Ikawa a standing service. Kanisa ni mahali pa vita. Friday nikiwa kwa kesha, nilikuwa nafundisha topic inasema types of battles and battles of destiny. Wewe uko pale unakaa kama tuko starehe. Kwetu tunasema this is not a restaurant. It is only in a restaurant people watu wanaenda wanakaa, lete chai, wameketi. Hapa ni mahali pa vita.
Ukicheza utanyang'anywa bibi. Kuna mwalimu alikuwa anafundisha na my wife, huyu mnaona hapa. Rafiki yake sana. Alinyang'anywa bibi akiangalia. Na wanakutana town. Utanyang'anywa boyfriend ukigeni hapo. Utanyang'anywa girlfriend. Utanyang'anywa mzee. Mzee anaenda ukiangalia hivi. Hii mambo si ya mchezo. Hapa si mchezo, hapa ni kazi. Unapigana vita yako. Wacha kutegemea maombi ya Reverend. Mimi naambianga watu pengine hata sitakufikia. Mimi naanzaga na mke wangu, kwanza naanza na mimi. Najiombea, naombea mke wangu, naenda kwa my daughter. Nikimaliza hivyo naombea magari zangu. Pengine sitakufikia ukifikiri nakuombea. Ukaa hapo ukifikiri nakuombea. Nataka kujiombea, utaona vile utaona. Haleluya. Wewe unafikiri mke wa pastor ataanza na wewe? Hebu niwaulize ukweli. Wewe mke wa pastor reverend unaanzaga kuombea hao? Unaanza na mzee, baba naomba mzee asikufe mapema. Hakuna shida. Unafikiri akimaliza hivyo anasema mimi nasikiaga wangu. Na msikiaga akiomba. Sisikiangi akianza na wazee wa kanisa. Nataka I pray for my husband. I pray that she heals me already. Hapo anasema I pray for my daughter. Mimi hata sisikiangi mkiombewa. Sisikia? So don't depend on other people's prayers. Pray your prayers. Bwana asifiwe sana. So kwa dakika hii nataka tuombe ya kwamba Bwana kama vile alimwambia Sauli ya kwamba Bwana atume watu wale wameshikilia mali yako. Bwana asifiwe sana. Do you know, I have come to know wale watu walitajirika, wengi wao sio kudhukuma, walidhukuma. Wengi wao ni kupewa. Kupewa. Hata tukianza na our father Archbishop, zile viwanja nyingi za Redeemed alipewa na Moi. Alipewa na Moi. Si upokee hiyo neema ya Baba katika jina la Yesu. Alipewa na Moi 16 acres, 200. In fact kuna mahali ako na 200 acres. Alipewa na Moi 200. Mimi niliomba nikaamini Mungu 2018, is it 2017 or 2018? Nikaamini Mungu nikamwambia Mungu, naomba unipe pesa. Mimi nilishangaa na Mungu. Mungu alituma mlevi. Na huyo mlevi ndio ninaachilia saa hii. Mlevi anayekamata pesa yako. Mkutane pale town. Mlevi ambaye nilihubiria 203 alikutana na mimi baada ya ibada. Mahali kuna hoteli yetu iko hapo. Akaniambia, Reverend, nimekuwa nikikutafuta sana. Na kwa sababu bado alikuwa mlevi anasema, Reverend, unajua wewe ndio Reverend wangu. Wewe ndio Reverend wangu. Nikamwambia Kulia, ongea haraka tunaenda nyumbani. Nikamwambia mama, enda ukanunue kitu, acha niongee na Kulia. Kulia nikamwambia sitaki ujinga. Kulia sitaki ujinga, ongea haraka. Naletea nani pombe? Kulia akaniambia, wewe Reverend, unajua wewe ndio Reverend wangu. Unajua ndio Reverend wangu. Nikamwambia Kulia utaongea. Akaniambia, tithe ya milioni 1 ni pesa ngapi? Nikamwambia ndugu Kulia. Nikabadilisha story. Nikaanza kumuita ndugu na ni mlevi. Nikamwambia ni 100,000. Akarudi kwa socks ya pande hii, akachomoa 30,000. Akarudi kwa socks hii ingine, akatoa 20,000. Nikamwambia ndugu, Bwana akubariki. Yule ametuweka ndugu, hata sina haraka. Sina haraka na huyu ndugu. Akatoa, alafu akaniambia nilipitia kwako kanisani nikakuta msichana hapo, nikamwambia nikamwachia 30. Kwa hivyo yote hiyo ni ngapi? Nikamwambia sasa uko ite. Umebakisha 20 ndugu Kulia. Hallelujah, mlevi. Let me tell you my brother, hii anointing ninakugonga leo, hata mlevi atakubariki. Hata mlevi atakubariki. You don't need a brother. By the way, mandugu wanakuanga wachoyo sana. Mungu awaokoe. Ukienda kwa hoteli, mkienda kwa hoteli, anakununulia samosa ya shilingi 30 na kagumu hapo. May God punish the devil. Watu wa kanisa wanataka ukombozi. Wanataka ukombozi. Hey. Wanataka ukombozi watu wa kanisa. Na wakati huo Mimi naitagwa na watu hawajaokoka, naambiwa nikule na nikunywe na nisiangalie menu. Wengine wakienda kwa hoteli anaharibu dakika kama 30. Soma 300, 200, anaona hakuna ya mbao, anasema tabaudere mai hau leta mai. Hiyo shetani lazima tuombe Mungu atuokolee. Mwingine ambaye hata hajaokoka anaingia tu anasema lete samaki hapo na unipatie cocktail niwe ninakunywa, haulizi bei. Baada ya hii ibada Jehova atukomboe katika jina la Yesu. So what I'm saying is this, kuna huyu jamaa akaniambia imebaki 20, tukutane kesho Equity Monday morning. Kwa nafikiri mlevi. Asubuhi na mapema nikampigia. Nikamuuliza uko wapi? Akaniambia wacha nitoke tukutane Equity. Akaniongeza 20. Niko na ngapi? Yes. Gonga mtu kwa high five, mwambie kuna mtu anabeba mali yako. Kuna mtu ako na mikate yako. Na baada ya hii tunaachilia hiyo mikate yako imeshikwa. Hey, haleluya. Kuna mikate itaachiliwa. Kuna kazi itaachiliwa. Aliyekanyangia kazi yako ataiachilia kwa jina la Yesu Kristo. Akaambiwa ya kwamba baadaye whatever you shall lay hands to do itafaulu. Inua mikono yako mbele za Bwana. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, mikono hii naomba ukaibariki, naomba ukaibariki, chochote nitawekelea mikono ikafaulu kwa jina la Yesu. Hallelujah. You may be seated in the presence of the Lord. Hallelujah. Hey, nasikia kuhubiri hapa. Nasikia kuhubiri hapa. Mungu akikuita kwa appointment, anakuambia ambia wengine waende mbele, tubaki na wewe. Nilianza na kusema juu ya date. Wangapi wamewahi ona mtu msichana, okay, I don't know whether it happens today. You call a lady for a date, like the one I was dating her before we got married. The first one, I took her to Ndakaini. The second one, nikampeleka Blue Post. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hiyo ingine ilikuwa wapi? Hallelujah. Hutakangi kwa date mtu mwingine akuje. Si ni kweli? Hutaki, nataka ni wewe na yeye. Mungu anatafuta date na mtu hapa. Mkuwe ni wewe na yeye, akwambie taarifa ya habari kutoka mbinguni. Na wale watu hawakuangi na date na Mungu, ati wewe unapenda tu kukaa na watu. Kama vile unaonanga wasichana wengine wakiitwa date, sijui kama ni wa hapa. Na wewe uko pale unangojea mtu, unangojea mtu, unaona wamechomoka watatu. Alafu wanakuja wanakula. Unaanza kuomba maombi ya chini chini. Mtu amekuja na wawili na wanaitisha chakula ni kama wanakufa jioni. Au uko pale unasema Mungu Jehova uniokoe hapa. Unalipa bili ya 3000 na hamkuongea chochote na yeye baada wako hapa. God want to have a date with you. Na sio hii mambo tutaifundisha namna gani, Reverend? Watu waanze kukuwa na date na Mungu. I want to be with God. Leo nitashinda kanisani. I want to know what is the will of God. Unakaa kwa kesha hata ikiwa ina watu wengine. Siku hizi watu wanafikiri kesha ni watu wengi. That is the problem we have. Me, I don't need people ati wakuwe wengi ndio nifanye kesha. I can do it alone. Yes. Ati ni shida ni kuwa offended. Ati ya Mungu kuja, kaeni nyumbani. Mimi niko hapo. Ninafanya kesha tukiwa na mama. Na kila Friday tuko kanisani. Kila Friday tuko kanisani. Wale wanataka kuja wakuje. Wakisikia wakuje shauri yao. We need an appointment with God.
Bwana asifiwe sana. Because we know baada ya hiyo appointment alipoambiwa ambia watu mtumishi wako asonge mbele. Baada ya hiyo appointment ndio akaambiwa mbingu inasema nini juu yake. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Na kwa hivyo na kuomba katika jina la Yesu, have an appointment with God. Amen. Close the door during the day. Andũ arĩa mendaga gũka kũgeithania kũu arĩa mokaga nyina Kamau, nyina Kamau, nyamaza. Cha akitana akitana akichoka ataenda, kwani lazima aingie ndani. Nyina Kamau. Ndio unajua kuna watu wengine wako na mapepo mingi sana. Kazi wewe unataka kutulia mbele za Bwana, unaona wameanza nyina Kamau, nyina Njoroge. Funga mlango na unyamaze. Akikuuliza mwambie you had an appointment with God. Nilikuweko. Mbona nilikuja kwako na hukuitika? Na nilikuwa naona huko. I had an appointment with God. Uliza swali lingine na ingine. Yes. Praise the name of the Lord. Ambia mtumishi wako aende mbele na wewe Sauli tutabaki na wewe hapa. That is in the book of Second Kings. Tunaona another very sweet story about a man by the name Jehu. Wakati alipoitwa na Bwana, maandiko inasema, that is Second Kings chapter number 9 verse 4 to 13. Na mtu alitusomea, tusomee ndugu yangu. Tusomee hapo. Ni mistari mingi, kwa hivyo hapo utasoma brrr, bila kusimama. Injili ni tamu. Injili ni tamu sana. Na yule aliweka hii fan abarikiwe. Na iongezwe speed kidogo, ikiwa inaweza ongezeka. Na niongezewe kasauti bado kidogo. Nimewambia mimi naenda kuhubiri crusade. Jua kasauti kataenda juu kidogo the better. Second Kings chapter number 9 verse 4 to 13. Nasemaje?
So the young man, the prophet, went to Ramoth Gilead.
Nataka wale watu yangu tena. Kucheni watu yangu. Sasa niko na wanne. I have 4. Yes. Ketini hapa kwa madhabahu. At least sasa mtapata nafasi ya kuketi. Akachukua akaambiwa enenda, akaambiwa na Elisha, enenda chukua mafuta kimbia. Utafanya nini? Enenda sasa. Your verse 4.
So the young man, the servant of the prophet, went to Ramoth Gilead.
Aha.
And when he arrived there, there were the captain of army sitting.
Yeah. Yes.
And he said, I have a message for you,
And he said, ketini chini vizuri. Aliwakuta wakiwa na madugu marafiki zake. Kwa kukaribiana vizuri. The prophet from the company of the prophet akatumwa, alipatia hiyo chupa. Akatumwa na mafuta. I love this. Hallelujah. May God single you out of the many. Hii kanisa haijuagi Kiingereza. Nasema si Mungu akutenganisha na wengine. Hallelujah. Katikati ya watu masikini si akutenge ukuwe tajiri. Katikati wanaoonewa si akutenge usionewe tena. Katikati ya wale wanataka kuinuliwa, si uinuliwe mbele yao katika jina la Yesu. Akakuja akasema, niko na neno lako wewe. Sio some. Niko na neno lako wewe.
Commander.
Wewe commander, hey, commander simama. May I preach to somebody in the name of Jesus? I am having a word for you, commander. Rapose kapaka. May you receive the anointing of a commander. You shall command money. You shall command positions. You shall command the village. You shall be a commander. Yeah. I have a word of you, a word for you, commander. Wakaulizana nani? So baba wanaulizana nani?
For which of us?
Wakaulizana, for which of us? Wewe ni mgani katikati yetu?
Asked Jehu.
Aha. Nasoma pole pole sana.
For you, commander, he replied.
For you, commander.
He replied.
Aha. Aha.
Then he arose and went into the house,
And he arose and went into the house.
and he poured the oil on his
Akamtenganisha. Geukia mtu mwambie baada ya ibada unatenganishwa na watu hawana kitu. Baada ya ibada Akamtoa akampeleka mahali ndani. Haleluya, akaenda na yeye. Haleluya, akaenda na yeye. Pigia Yesu makofi. Akaenda na yeye. Endelea na kusoma. Endelea na kusoma.
Then he arose and went into the house, and he poured the oil on his head.
Piga magoti.
And he said, and said to him,
And he said to him,
Thus said the Lord God of Israel,
Thus says the Lord God of Israel,
I have anointed you king over the people of the Lord,
I have anointed you king over Israelites.
over Israel.
Mm-hmm.
You shall strike down the house of Ahab the master, that I may avenge the blood of my servants the prophets, and the blood of the servants of the Lord, at the hand of Jezebel.
Uh-huh. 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 Uh-huh.
For the whole house of Ahab shall perish, and I will cut off from Ahab all the males in Israel, both bond and free.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
So I will make the house of Ahab like the house of Jeroboam, the son of Nebat, and like the house of Baasha, the son of Ahijah.
Yes. Uh-huh.
The dogs shall hit Jezebel on the plot of ground at Jezreel, and there shall be no one to bury her.
Mm. Mm.
And he opened the door and fled.
Mm.
Then Jehu came out of the
And he opened the door. This man of God akafungua mlango na akatoroka. Akaenda. Naye Jehu, haleluya, akaenda kwa majamaa wenzake. Endelea na kusoma.
Then Jehu came out of the servant of his master,
Ehe, wewe Jehu toka huko, komanda. Akatoka huko kwa nyumba akiwa peke yake. Jamaa aliye na mafuta alitoroka. Keti katikati ya watu yako wakuulize, huyu mwenda wazimu, endelea. Huyu mwenda wazimu alikuwa anakuambia nini? Eh?
and one said to him, Is all well?
Eh? Eh?
Why did the madman come to you?
Why did that madman come to you?
And he said to them, You know the man and his babble.
Eh? Wewe unajua huyu jamaa na mambo mengi anasemanga.
And they said, A lie.
Eh? Wacha kutudanganya, tuambie ukweli.
Tell us now.
Tell us.
So he said, Thus and
Tuendelee kumwambia, tuambie wewe, wacha kutudanganya hapa. Ati hakuna kitu amekwambia huko ndani. Eh.
thus and thus he spoke to me, saying, Thus saith the Lord,
Eh. Aje ate Jehova anasema hivi.
I have anointed you king over Israel.
I have anointed you king. Continue, I want to finish.
Then each man hastened to take his garment.
Eh. Kila mtu akasimama aliposema ameniambia nitakuwa mfalme, wewe komanda simama. Kila watu wako na tushuka walete. Kila watu akasimama. Haleluya. Alipoambia tushuka tandika, wapatie kila mtu atandike. Eh? Wakaanza kumuimbia. Angalia hii, unasikia tandika. Simupee hao wengine, wanajua hawa wabebaki mashuka. Wakamtandikia mashuka. Natangaza kwa jina la Yesu, kuna msichana atatandikiwa akiolewa saa hii. Kuna mashuka itatandikwa saa hii. Pigia Yesu makofi mazuri. Akatandikiwa mashuka, ikatandikwa ingine iletwe. Kuna moja atatandika, tuletewe ingine moja. Wamama hawezi kosa na wasichana. Haleluya. Praise the name of the Lord. Wakatandika, wakaenda mbele zake, endeni mbele zake. Wakainama, akaanza kusema Igwe. Semeni Igwe. Sikusema jini yote Igwe. Natangaza kwa jina la Yesu, baada ya hii ibada kuna mtu atatandikiwa mambo, kuna mambo itaandaliwa kwa jina la Yesu Kristo. Wakamuinamia, pigeni magoti, wakamuinamia. Chochote ambacho kilikutesa kinaenda kuinama. Wachawi watainama, waganga watainama, mapepo itatii. Sema haleluya. In the name of the Lord. Alipotangaziwa akasimama mbele yao akawaambia, imetangazwa ya kwamba kutoka dakika hii nina neema ya uongozi. Natangaza kwa jina la Yesu, Bwana anaachilia neema ya uongozi. Hallelujah. You know, people must understand spiritual things. Ile vitu tunaachilia hapa leo, utakuja kunitafuta uniambie we, kama vile Biblia ilimuita mwenda madman, mwenda wazimu. Mungu atatenda kitu itakushangaza. Wakainama wakamwambia, you are our king. Long live, O king. Soma hapo, long live.
They hurried and took their clothes and spread under him on the doorstep. Then they blew the trumpet, shouted.
Wakapiga tarumbeta.
Jehu is king.
Jehu is king. Simwambie kusema hivyo. Tumpige picha. Mtiona hiyo ni? Jehu is king. May God make people to know you are going up. When you get up there, you become a topic. May you become a topic in your city. May you be the headlines of the people who are rising up in Jesus' name. Hallelujah. Unaweza kwenda kuketi nikimaliza. I am done. Nataka kuombea mtu sasa. I'm so happy. Nilikuwa tu kufurahia neema ya hii madhabahu. Sikuwa nasikia kuja kuhubiri, lakini mnafanya nisikie kuhubiri. Praise the name of the Lord. Vile mnashout mnafanya nisikie kuhubiri zaidi. Amen. They are very encouraging. I love a lot of noise. Mimi napenda kelele sana. Mimi nikiona kanisa inanyamaza naweza hama hiyo kanisa. Hiyo kanisa inanyamaza. You know it is only two places ambazo zinajulikana. Ya kwanza inaitwa mochari. Mochari. Si mochari mnaijua? Hujawahi ona kimya kama ile inakuanga mochari. Kimya. Ukitaka kujua kanisa imekufa, angalia kimya ile inakuanga kwa ibada ama kwa mikesha. Na wewe pia ukitaka kujua umekufa kiroho, angalia vile mahubiri ikihubiriwa vile unanyamaza. Watu wanaambia, semeni amen. Anaambiwa piga mtu high five, five ya nini? Sasa wewe you are going to the mortuary. Lakini enda mahali kunaitwa maternity. Eh? Wamama Bwana asifiwe. Wamama Bwana asifiwe. Nilipeleka mke wa Reverend wetu. Wakati huo alikuwa kijana yangu, alipooa akapata mimba. Siku ya kupelekwa ikawa ni mimi ninampeleka. Ako hivi, tumbo imefika huku vile inakaaga. Tukafika kwa hospitali pale Murang'a, tuko na bwana yake hapa, mimi hapa, tukaanza kuingia maternity. Maternity huwa inagawanywa mara mbili. Kuna pande hii ya wale wanajifungua na kuna pande hii ya wale wamejifungua. Si ndio namna hiyo? Sasa tukiwa pale kwa mlango tuko katikati ya zote mbili. Pande hii, ye. Woi, komeno. Ngoma hizi. Baada hii duru ile inapigwa. Baada hii unasikia duru ya watoto, watoto wale wamezaliwa. Mwe, mwe, mwe. Na wamama baada hii ile The noise. Sasa shida iko hapo. Sasa huyu my daughter naitwa wa Reverend Simon, nitakuonyesha tukifika katika kwa mtu ndio huyu yuko anapiga duru. Ako pale hata hajaitwa na daktari na hajaitwa dadi, tuko tunataka kufanya admission. Akaja, nikamuuliza, unapiga duru ya nini hujaitwa? Geukia mtu mwambie hata ikiwa una duru wewe piga tu. Hata ikiwa wewe piga tu. Praise the Lord. Kaanza kupiga duru, nikamwambia wewe hujaitwa. Sasa wewe unapiga duru ya nini? Eh? Ni anasikia ile duru iko kule, anaanza kupiga duru. Eh? Hata bwana yake akaanza kulia. Na nikamuuliza unalia nini? Na sio wewe unazaa. Ilikuwa drama ni kama video. Praise the Lord. Kanisa iliyo hai lazima ikuwe na kelele. Hiyo kunyamaza yako uchunguze. Ukia moto mwambie hiyo kunyamaza yako itachunguzwa. Itachunguzwa. Genesis chapter number 32. I'm closing it there. Verse 22 to 29. Genesis chapter number 32, verse 22 to 29. I am done. Naona hata masaa yangu iko sawa. Iko sawa kabisa. I was to finish at 1:30. Nimebakisha dakika kama 10 za kuombea watu. Ndio nipige gari mafuta, nisimame kwa crusade at 4 kule Walisho. Aha.
Genesis 32 verse 22.
Yes.
And he arose, soma naenda hivi.
That night Jacob got up and took his two wives,
Akachukua, alikuwa na wake wawili. Wako katika kamto kalikuwa kanaitwa Jabok. Akachukua wake wake wawili, wanawake wake wawili. Akavukisha wote wawili ng'ambo ile. Aha.
his two maid servants, and his 11 sons, and crossed
Maid nazo zikavukishwa.
to the ford of the Jabbok.
Yes.
And he took them, sent them over the brook, and sent over what he had.
Yes.
Then Jacob was left alone.
Tell your neighbor, Jacob was left alone. Amen. Yes. Uko na appointment na Mungu. You are left alone there. Alipoachwa peke yake, ilifanyika nini?
Then Jacob was left alone, and a man wrestled with him.
Alipoachwa peke yake, pakatokea mtu. Kuja. Akatokea ghafla, vua. Akuja kumsalimia, walishikana hivi. Ni nodano. Ikafika saa 6 bado wanasukumana. Hawaongei. Angalia Biblia yako, hawaongei. Biblia inasema hawaongei, ni nodano. Bwana asifiwe sana. Ni mieleka. Saa 7 mieleka inaendelea. Watu ni wawili wanasumbuania nini? Huyu jamaa amebeba baraka za Yakobo, lakini haongei. Anataka aone kama Yakobo ata give up. I come to tell somebody, it is not, you are not going to give up. Tell your neighbor, neighbor, no giving up. Wakasukumana saa 9 ikafika. Wakasukumana saa 10 ikafika. Yule jamaa aliyetokea usiku akaona jua limechomoza, akaona huyu jamaa hawezi achilia, tumekuwa na yeye the whole night. What do I do? Wacha nimuulize swali. Niulize swali. Niulize swali. Niulize, what is your name?
What is your name?
My name is Jacob. Hiyo maandiko hujui. Ulikuja kanisa lini? Msomee ndio aache kuchanganyikiwa.
When the man saw that he could not overpower him, he touched the socket of Jacob's hip, so that his hip was wrenched as he wrestled with the man.
Aha. Ah. Ah. Ah.
Then the man said, "Let me go, for it is daybreak."
Ah.
But Jacob replied, "I will not let you go unless you bless me."
Ah. Sitakuachilia mpaka unibariki. Ehe.
The man asked him, "What is
What is your name? My name is Jacob.
He answered.
Aha.
And he said, "Your name shall no longer be called Jacob,
Pata yeye.
Your name shall not be longer be ashamed.
Ati ashamed. Huyu ni wa wapi? Your name shall no longer be Jacob.
Your name shall no longer be Jacob,
Aha. Tusome.
but Israel,
Aha.
but Israel.
for you have struggled with God and with men,
For you have struggled with God and with men. Na ukafanya nini?
and have prevailed."
Na ukawashinda wote. Simama kwa miguu yako kwa dakika moja kabla nikuombee. Umeshindana na wanadamu na Mungu na ukashinda zote vita. Nataka kukuambia kitu moja. Ukiwa na appointment with God, utashindana na watu kazini, utashindana na watu wa familia yenu, utashindana na mapepo na utatokea ukiwa mshindi. You just need an appointment with God. Hallelujah. Ila mtu fungua kinywa chako. I don't care who has been struggling in you. I don't care who have been fighting you. But this afternoon, after having an appointment with God, unatoka katika madhabahu ukikaa kama Sauli, unatoka katika madhabahu ukikaa kama Jehu, unatoka katika madhabahu ukikaa kama Yakobo. Alikuwa anaogopa ndugu yake, alikuwa anafikiria atauawa na ndugu yake, alikuwa anafikiria akikutana na ndugu yake atapigwa na auawe, lakini Jehova akamhakikishia.
Nasikia sauti ya Bwana ikisema hiyo vita unaenda kushinda. Nasikia sauti ya Bwana ikisema hiyo mali ambayo imeshikwa yako inaachiliwa. Nasikia sauti ya Bwana ikisema wewe uliyepotea unarudi kwa jina la Yesu Kristo. Walioshindana na familia yenu, walioshindana na wewe kazini, walioshindana na wewe maishani, wataona mkono wa Bwana. Pray, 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 pray. Endelea kuleta fujo. Toka kwa kiti yako, toka kwa kiti yako. Tembea ukitangaza ushindi, tembea ukitangaza ya kwamba nimekuwa katika uwepo wa Bwana, nimekuwa katika uwepo wa Bwana, na nikitoka katika uwepo wa Bwana nimekuwa na appointment na Bwana, amenitamkia neno. I am going to come out as a victor. I am going to come out prevailing against my enemies in the name of the Lord. That may God give you victory. You have been having an appointment. You had a sky cow with God, and our Lord who was with Saul, our God who was with Jehu, he changes not. As he was during the days of Saul, he is the same. The Bible says he is the same today, yesterday, today, and forever. He changes not. Ratabakandari baba yami, retekerabakandari baba sha. Neema ya Bwana ikashuka, neema ya Bwana ikashuka. Kanisa tuingie kwa maombi. Neema ya Bwana ikashuka, ikashukia huyo kijana, ikashukia huyo mzee, ikashukia kanisa lako katika jina la Yesu Kristo. Enda rabababa yami, etekerabakandariba, etebebosekarababoria, ikabakatari baba yami. Wewe dada, ingia kwa maombi. Hakuna yote ataenda na baraka zako. Walioshikilia baraka zako waziachilie, walioshikilia vipawa zako waziachilie. Endelelele ratabakandalima etekerabakandalima masha, utukuke milele, uinuliwe milele Bwana. Kila mtu weka sauti ya juu ili Bwana akupatie ushindi, akupatie ushindi, akupatie namba hand, akupatie kapa kufanya kiongozi. Umefinyiliwa vya kutosha, umefinyiliwa vya kutosha, umeonewa vya kutosha, kwa jina la Yesu. Fire in the name of Jesus. Ainuliwe, ainuliwe, niletewe mafuta. Moto wa Bwana umeshuka mahali hapa, lazima uachiliwe, lazima upewe kilicho chako kwa jina la Yesu Kristo. Ila mtu endelee kwa maombi ya fujo, lazima uinuliwe na Bwana in the name of Jesus. Achilia maisha, achilia maisha, achilia maisha. Ila mtu sema fire, ila mtu sema fire, ila mtu sema fire, ila mtu sema fire. Ila roho iliyokuwa kamata, we want to bring it down now in the name of Jesus, now in the name of Jesus. Watu waanze kuja mbele kwa jina la Yesu. Watu waendelee kuja mbele kwa jina la Yesu. Ila mtu endelee na maombi, ila mtu endelee na maombi kwa jina la Yesu. Ila mtu endelee na maombi kwa jina la Yesu. Bwana wa majeshi, lolote ambalo limeshikwa, whatever has been held by the enemy, watu waendelee kuja mbele kwa maombi. We are winding this service, lakini neema ya Bwana, mafuta ya Bwana, mafuta ya Bwana, in the name, inuliwe, inuliwe, inuliwe hapa, aletwe hapa kwa jina la Yesu. Nasikia Roho wa Bwana ameshuka mahali hapa. Naomba Bwana akutembelee, naomba Bwana akukomboe kwa jina la Yesu. Simama hapa, simamisha hapa. Ni tunaonana na wewe. Kila mtu sema fire. Kila mtu sema fire. Kila roho ya mateso ya kuonewa hauna mamlaka tena kwa jina la Yesu. Mniletee mafuta. Huyo asimamishwe, huyo asimamishwe. Natangaza wale ambao wanataka maombi kifika mbele. We may not continue calling one by one. I want you to come over. We need prayers. Unasema, Bishop, I think I need prayer. I don't care which area. Ni magonjwa, ni madhabahu ya kwenu, ni kazini. You just come over. Let the Lord take over now. Wewe utakuachilia. Wewe utakuachilia. Kila mtu sema fire. Nasema kila mtu sema fire.
Kila madhabahu ya kwenu tunaing'oa. Walionena kinyume na wewe tunarudisha sauti zao. Ila mtu sema fire, ila mtu sema fire, ila mtu sema fire. Achilia maisha, achilia maisha, achilia maisha kwa jina la Yesu. Look at me.
Kobra, toka katika
Mwachilieni tuangaliane naye.
madhabahu ya kiukoo. Shakayala somekatere sokekabakayala maro kutulubushike rikusakayala yaraba yaraba yekete yakote rokese sharati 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 na komanda leo sharati fire.
Achilia yeye. What's your name? Unaitwa nani? Jina lako kamili ni nani? I'm talking to you. What's your name? Chana naye. What's your name? Huh? What's your name? Anaitwa nani?
Wewe shosho shomeka kutoka mizizi yako chini ya huyo binti wa madhabahu ya
Anaitwa nani huyu? Hamumjui tu hapa. Mukami. Kuja mama. Kujeni wote wawili.
kuanzia leo nafasi katika maisha yako.
Shakarabakatakaya. Retaposikabaka.
Receive the spirit pokea uhai, the spirit in the body.
Mlete hiyo mafuta. Because taka mpake mafuta kwa miguu yake. Utaenda mbali. Utaenda mbali. Waliokufunga watakuachilia. Kwa miguu, kwa miguu, kwa miguu, kwa miguu. Kwa miguu, kwa miguu. Hapana, hizo miguu tu zake. Waliokufunga wanakuachilia. Kila mtu sema fire. Waliofunga miguu yako usikawahi enda mbali. Tunakufungua kwa miguu. Ekeleni, wacheni kuogopa. Ekeleni miguu hiyo mafuta. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. I'm now declaring you free. Nataka mshikilie hiyo miguu mama, baba wake wa mama, mke wa mchungaji na mke wako. Uko na mafuta mamuna. In Jesus name. Amen. Kuna mwingine anataka maombi. You're there, you are saying, Bishop, before you leave, you have said you have my words. Come over. Come over. Come over. Kuja mbele. Nilisema niko na neno la mtu nikianza hili neno lina mtu aliye hapo. Having an appointment with God. May God separate you from them so that he can have a word with you. He can take you to the next level. In the name of Jesus. Walio nyuma, inua mikono yako, elekeza huko mbele. Pewe mafuta. Na wale walio mbele, anza kushukuru Bwana. Anza kuomba ukimwambia Bwana, ni rehemu. Napenda roho ya Bartimayo. Alipoona Yesu anapita, maandiko inasema hakunyamaza. Alipoona anapita hakunyamaza, akaomba akasema, Bwana ni rehemu, Bwana ni rehemu, Bwana ni rehemu. As I'm laying my hands upon you, si Bwana akurehemu katika jina la Yesu. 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 In the name of Jesus. Yes, in the name of Jesus. Kila mtu sema fire. In the name of Jesus. Kila kitu inainuliwa. Sema kwa jina la Yesu. Aletwe, aletwe, aletwe kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tunakuachilia. Achilia. Nakuja hapa.
Lazadabaha. Akayalabash. The Holy The name of In the name of
Waachilia maisha. Waachilia maisha. Kila madhabahu ya kutesa watu hamuna mamlaka juu yake sasa. Ile mtu sema fire. Ile mtu sema fire. Chomeka kwa jina la Yesu. Kila mtu sema fire. Kila mtu sema fire. Kila mtu sema fire. Kwa jina la Yesu.
Oh yeah. Oh, Shikarubu Kusata.
Toka. Achilia maisha. Achilia familia. Achilia watoto. Sasa kwa jina la Yesu. Maisha yake iende mbele. Maisha yake inuliwe kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Waimbaji waingie kwa madhabahu. Waimbaji waingie kwa madhabahu. Nataka tuinue mikono tunapoendelea na maombi.
Let the glory of God overshadow this place. Let the glory, where is the anointing oil? Let the glory, watu wanasahau na kazi. Let the glory of God, tutoke mbele wale sijaombea. Let the glory overshadow this house. Give us a number in the name of Jesus. Inua tu mikono yako kwa jina la Yesu. May the Lord show you grace. May the Lord show you grace. Yes, may the Lord show you grace. May the Lord show you grace. In the name of the Lord. May the Lord show you grace. Oh my God. Kama vile Bwana umetangaza kwa hii madhabahu. May the Lord show you grace. In the name of Jesus. In the blood of Jesus. May the Lord show you grace. May the Lord continue praying, continue praying. Don't be silent. Continue praying, continue praying. Continue praying in the name of Jesus. Continue praying in the name of Jesus. Continue praying in the name of Jesus. Yes, in the name of Jesus. Yes, in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the blood of Jesus. In the name of Jesus. Kila mtu endelea na maombi. Endelea na maombi, tuko mbele za Bwana. In the name of Jesus. Let it get about. Yes. In the name of Jesus. Bwana neema ikashuka. Bwana neema ikashuka. Bwana neema ikashuka. Kwa jina la Yesu Kristo. Yeta bagandare babaza. Retete bagandare babaza. In the name of Jesus. Bwana, Bwana, have mercy upon her now. Have mercy upon her now. In the name of Jesus. In the blood of Jesus. Do it for your glory. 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 In the name of Jesus. Yes. Yes. In the name of Jesus. In the blood of Jesus. God of our glory. In the name of Jesus. Lord of our glory. Have mercy upon them now. You did it, my Father, to Saul. You did it, my Father, to our brother. Jehovah God. May you do it in our case. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the blood of Jesus. Oh yes. Oh yes. In the name of Jesus. In the blood of Jesus. Bwana utatenda. Bwana utatenda. Bwana utatenda. Kwa jina la Yesu. Bwana utatenda. Bwana utajidhihirisha. Oh God. In the name of Jesus. Today, let it be a day of turnaround. Today, let it be a day of a turnaround. Let it be a day of a turnaround. God of our glory. God of our glory. God of our glory. Ratabosekereba. Lete kila mtu endelea kulilia Bwana. Kila mtu endelea kulilia Bwana. Endelea kulilia Bwana. Ukimwambia Bwana, Mungu wa majeshi, wanijua Bwana. Wanijua Bwana. Kwa jina la Yesu. Yes. Yes. Aletwe, aletwe wanaume. Shika miguu, shika miguu. Wanaume washike miguu. Aletwe. In the name of Jesus. Utamwacha. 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 Utamwachilia. Achilia maisha. Leo kwa jina la Yesu. Achilia maisha. Bakata bayani. Rata bababa. Rekerereba. Rekerebakandariba. Jetebebakandariba. Baba bayani. Achilia, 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 achilia. Achilia huyu maisha yake Bwana. Yesu, ninatangaza kukombolewa. Minyororo yote ikatike kwa jina la Yesu. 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 Bwana, usiku wa leo watokapo katika ibada, Bwana wa majeshi, ikawa great manifestation, great manifestation, great manifestation in the name of Thank you, Jesus. New grace, new anointing, power of God to accompany you.
Mungu yuko mmoja tu, yani niko ambaye niko.
Wherever you are gone, in Jesus' name.
Pokea sifa za mioyo yetu, Mungu ni mmoja.
Nataka amshwe. Amshwe aletwe hapa. Nataka amshwe aletwe hapa. Simama, asimamishe. I wish I had time because kuja habari yako kwenye ni wapi? Nyumbani. Something is happening in your family and it has disturbed you for years now. It has been disturbing you for years now. Hebu niambie, how long has it been? 22 years. Kwani uko na miaka ngapi? 25. What is it? Kwa sababu hii mambo imekusumbua kutoka kwa mtoto hata ulipookoka hivi kuacha. I want you to tell us exactly what it is. Ape microphone. Leo unakombolewa.
Kabisa.
Leo umeolewa.
Kabisa.
Because I can see a spirit that is trying even to stop your marriage. That is trying even to show you are useless. Lakini leo pengine wewe na mwingine hapa ndio mlifanya nikuje hapa. Yes.
Nyanya yangu alikuwa ameenda kwa
Nyanya alikuwa anaenda kwa waganga. Aha, endelea.
na kwa hiyo familia tu mimi
Ati
nimeitwa, jina yangu ni kama yake.
tunaitanishwa na mganga.
Chocho yake.
Shushu.
Si ndio hiyo? Kwani unasema nimekosea? Umesema nyanya yangu alikuwa anaenda kwa waganga. Anayeenda kwa waganga ni mganga ama mganga ni nani?
Kabisa.
Yeah.
Kwa hivyo wewe katika anga ya kiroho waganga wanakuona, wanakudai, wanasema you belong to us. You don't know what I'm talking about. Continue.
Sasa alikuwa amenipeana kwa waganga.
Alikuwa amekupeana. Umewahi tolewa ama unatolewa leo?
Nimewahi tolewa.
Alafu
Kwa zinakaa zikirudi kwa sababu ya kuhijack my prayer based life.
na hijack maombi, na hijack maisha. The good news is kutoka leo zitahama milele.
In Jesus' name.
Tunakufungua. Unaitwa nani?
Esther Wanjiku.
Christine Wanjiku.
Esther.
Esther.
Esther Wanjiku.
Yeah.
Nyanya yako alikuwa anaitwa Esther Wanjiku.
Yeah.
We are giving you a new name.
Blessed.
We are giving you a new name. In the name of Jesus.
Blessing. Receive the name blessing.
In the name of Jesus.
Pokea jina blessing. Pokea jina mpya utakuwa kuitwa blessing.
My wife naitwa Zawelia Wanjiru Gathuma. Juzi amejiongezea jina, anaitwa Favor Zawelia Wanjiru Gathuma. May God add you another name that will be calling, you will be called from heaven.
Yes.
In Jesus' name. Kuja, mama. Come here. Why are you fighting me? Why are you fighting me? Eh? Umenipiga sana. Kama hukujua. Na hii injili ni tamu.
Utamu.
You mean you didn't know? Nimeenda kukuombea ukanifanyia hiki twende twende pole. Pana wachana na pole. Sasa pole ni ya nini? Sasa wewe unatoa pole ya nini? Hata ule mwingine alikuja magumu. Hii ni mambo ya kiroho.
Eh?
It is not you. It is the spirit that is fighting your destiny. And it is not me who is fighting. Si wewe unanipiga. Pana. Si wewe na si mimi unapiga. Because when I came in here, hata wakati Reverend aliwaita hapa mbele, unajua mimi shida yangu, nikiingia kwa kanisa hata kabla sijahubiri, Mungu ananizungumzia mambo mengi. Yes.
Anazungumza mambo mengi sana. What do you do for a living? Unafanya nini kazi? Huh? Yeah. And you have been doing that, those businesses. Sio moja unafanya inaleta shida. You don't know what to do. You are prayerful because there is a spirit that has been fighting you. Terrible. Pigana na wewe vibaya. But thank God you have not given up. Lift up your hands. Utaona, unajua Mungu alinipatia hii ujumbe, nikasema Mungu unajua kile unafanya. Inua mikono yako. Father, in Jesus' name, as I'm laying my hands upon our sister, shh, I speak a breakthrough. I speak against the frustrations and disappointments. Today, let her come back to the man of God and say, surely it has been done. Let her not give up. Mikono hii, mikono hii. Tukaambiwa Sauli, akaambiwa na mtumishi wa Bwana, chochote utawekelea mikono. Mikono hii kahesabu mamilioni. Mikono hii kahesabu maelfu. Every spirit of disappointment and frustrations die by fire in the name of Jesus. Amen. Huyo amshe. Niamshie yule. Jana huyu tumemalizana naye. Amshie huyo. Huyo wa mangumi. Niletee huyo wa mangumi. Saa ya kupigana imefika. Tulikuwa unataka vita. Come. Ni nini ulikuwa unapiga hapa? Ulikuwa unapiga nani? My daughter. Ni nini ulikuwa unapiga? Ulikuwa unapigana vita. What is it? What is it? Niangalie, nataka tuangalie. Hatujuani, kwa hivyo hutasema ati ninakuonea. What is it? Yes. You have been having nightmares at night, correct? Umeongea. Umekuwa ukikimbizwa usiku na ndoto ambazo hazieleweki. Hizi vita unapigana hapa bado ni hizo unapigana. Na zilianza kitambo, si sahi. Uliokoka lini? Uliokoka lini? Amekaa hapa muda gani? Ama uliokoka lini? Hai. Uliokoka lini? When did you give your life to Christ? Yes. Sema Baba kwa jina la Yesu. Mpewe microphone. Sema Baba kwa jina la Yesu. Leo nifungue. Wapi microphone? Ah, watu yako.
Somebody to hold on our behalf.
Ah, wasipewe lunch leo. Ah, watu yako Reverend wanalala kazini. Sema Baba kwa jina la Yesu. Naomba leo unifungue kila minyororo ya shetani. Sitafungwa na yule mwovu. Kutoka leo, waliokuwa wananitembelea usiku hawatanitembelea tena. I am free. I am free in the blood of Jesus. Amen. Father, we thank you because our daughter, King of all glory, you brought her here for a time like this. It is not a mistake that she came here. It is not a mistake that you sent me here. May you deliver her completely in Jesus' name. May she enjoy life as she should. Bwana, kila roho inaongea kinyume na yeye haitafaulu kwa jina la Yesu. There's a lady who had come here. Sikuwa nimekuombea ama unataka kuombewa mara ya pili? Amen. Hii kanisa iko na ushers. We have ushers. Where are they? Ushers. Ushers wako wapi? Naitwa nani? Lea, simama hapa Wanjiru. Wanjiru is my mother na my wife. Usher mwingine? Ushers. Ushers. We only have one.
No. No, how?
Hao Huyu ni mwimbaji. Huyu ni Asha. Eh? Unasaidiaga. Hii Asha ni ya mtu mmoja. Hii kanisa ni ya Asha moja. Eh? Ya Samuel. I felt I should pray for ushers wa kanisa, lakini utapokea baraka zao. Ningekuwekelea mkono na wewe ndio waambie pokeeni mafuta ya Baba katika jina la Yesu. Father, in the name of Jesus, we thank you because of our sister. King of all glory, you are the one who have anointed her. Father, I speak more grace and more glory upon her life. Let the dedication that she has shown you be paid back by the heavens. In Jesus' name. Barikiwa sana. Kuna mwingine sijaombea? Haya, kuna mwingine. I was not supposed to continue with this, lakini huyu ananiambia kuna mandoto zinamsumbua usiku. May if you are a victim ya ndoto za kishetani, kuja tu. Kuja tu, usione aibu. Hatukujagi kanisa ati kufanya mambo mengi. Kuja tu. Ndoto zinaweza kukutesa, unalala kazini. Unalala kazini unafutwa kwa sababu usiku haukulala. Hapana, hatuwezi kubali hiyo. Maandiko inasema utalala kama watoto. Talala vizuri. Talala vizuri. Talala vizuri. Kuna mwingine sema Bishop, usiku nikiwa nimelala ndio simba ndio hiyo inatokea. Siku nyingine nililala nikiwa nimelala niliona nimekufa nafanyiwa mazishi. Unajua kuna watu wanaonaga hiyo mambo usiku. Nilikuwa naona nikipelekwa kwa kaburi, alafu nikagurumuka kuja hapa mbele. Naona yule alikuwa anacheka sasa umetokea. Kagurumuka ukaona mazishi yako.